Hassan amefanya mkutano wa makundi mbalimbali ya wanawake wa mkoa wa Dodoma na kuahidi kuwa kama wataipa ridhaa CCM kuunda serikali ya awamu ya tano itahakikisha inawezesha walemavu na wajasiriamali wote kufanya kazi zao katika mazingira bora zaidi. Samia Suluhu Hassan amesema ilani ya CCM imebainisha wazi mikakati mizuri ambayo inalenga kusaidia wanawake wajasiriamali na walemavu nchini kuimarisha shughuli zao za kiuchumi, ikiwemo kukomesha kero za kusumbuliwa na mgambo pindi wanapofanya shughuli zao. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Lamasi kutoka Dodoma.
Ni mwendo mdundo kwa Chama cha Mapinduzi CCM katika kampeni yake ya kusaka kura ya ndio. Safari hii mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan amekutana na walemavu na wajasiriamali wa mkoa wa Dodoma. Lengo ni kuomba kura ya ndio kwa wagombea wa CCM. Wanawake wakatoa ya moyoni.
Hiyo ndugu mgeni rasmi, natumaini endapo tutasaidia kukupitisha, basi tuangalie kwa macho mawili, mama lishe wa machinga wauza karibu.
Utakapopita tunaomba utupe kipaumbele ili tuweze kuendeleza ujasiriamali wetu, uweze kusaidia katika maisha.
Hapa unatambua kwamba theluthi mbili ya walimu ni wanawake na shida zetu naamini unazitambua. Tunaamini tuko nyuma yako, tutapigana tuhakikishe kwamba mama umepita, na ili baadaye uweze kutusaidia shida tulizonazo.
Wana CCM wametakiwa kuimarisha umoja na mshikamano katika kuelekea uchaguzi mkuu ili kukipa chama ushindi wa kishindo.
Nadhani kutorejea kwa mtu kutusiondoe kwenye mstari, tuendelee na chama, chama kwanza, mtu.
Tuhakikishe tunatafuta kura, lakini na sisi wenyewe twende tukapige hizo kura ili kuhakikisha CCM inashinda, na hatuna sababu ya kuinyima kura kina mama. Kwa miaka yote tangu mimi nimezaliwa nchi hii sijawahi kuona nafasi ya makamu wa rais akashika mwanamke.
Je, ilani ya CCM imewakumbuka wajasiriamali?
Wajasiriamali najua baadhi ya miji ina kero. Hapa mmesema kwamba mkuu wa mkoa amewabeba na anawalea vizuri, lakini baadhi ya miji mgambo wa manispaa, wakina mama wanafanya biashara, wanakwenda kuwatimua, wanachukua vitu vyao, hawapeleki mahakamani, vitu havionekani. Kama alivyosema Dr. Magufuli, na mimi natilia mkazo, mgambo wa aina hiyo watafute kazi nyingine.
Kwa walemavu je?
Wenye ulemavu wako hapa, na mwanangu pale kaniambia tushakukuweka huko ofisini usitusahau. Sitawasahau, sitawasahau. Ndani ya ilani ya uchaguzi mmejaa tele, kuna paragrafu nzima ya kwenu wenye ulemavu, tumeeleza tutakayoyafanya pale. Kwa hiyo nalo kama mama mtalisimamia.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.